Uko connected na Mungu ama uko connected na shetani? Unaweza kuwa unatumika ukiwa katika madhabahu ama kanisani, unatumika na mapepo. Connection yako si ya Mungu. Connection yako ni ya Illuminati. Connection yako ni ya wachawi. Connection yako ni ya waganga. Heri watu ambaye connection yao ni ya Mungu. Heri watu ambaye wameokoka, wamejazwa na Roho Mtakatifu, wana connection ya Yesu Kristo. Hawatumiki tena kwa shetani na Illuminati na waganga na wachawi. Connection ya mtu wa Mungu ni direct mpaka mbinguni. Na huwa nawaambia hapa, mtu ambaye ako connected na Yesu na madhabahu na ibada, ikisemekana haleluya, anasema amen, kwa sababu ako connection yake iko mpaka mbinguni.
Amen.
Na tumesikia hapa amesema huwa anafunga. Mkisema haleluya, hakuna mtu anaitika. Unasikia moja huko, moja huko, kumbe mmefungwa tayari. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hii mambo si ya kuchezewa, hii ni mambo real.
Amen.
Ukitaka kutumika kwa shetani unahukumiwa, unaenda kwa moto. Hakuna uzima wa milele kwa wale wote waabuduo shetani.
Amen.
Wale watendao dhambi hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watenda dhambi wote watahukumiwa na kuingia katika ziwa la moto.
Amen.
Hiyo ndio maandiko nasema.
Amen.
Hiyo ndio Yesu alisema.
Amen.
Wote wasioamini Kristo Yesu watahukumiwa.
Amen.
Amewakwisha kuhukumiwa.
Amen.
Na aaminiaye na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Na atakuwa katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kutumikia shetani na unatumikia Mungu.
Amen.
Kwa sababu Mungu anataka mtu ambaye ametubu dhambi.
Amen.
Hajaingiana na mambo ya dhambi.
Amen.
Aabudu shetani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa umeishi kanisani miaka mingi, lakini hujahesabiwa kuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Wewe unatumika kwa mambo mengine tofauti.
Amen.
Unatumika kwa nguvu za giza.
Amen.
Shetani anakutumia kwa maisha yako.
Amen.
Mungu haumjui. Heri wale ambao wanamjua Mungu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba tafuteni sana huyo utakatifu na amani na watu wote.
Amen.
Kama mtu atakuwa na utakatifu hawezi kuona Mungu.
Amen.
Kwa hivyo Mungu sio fugufugu.
Amen.
Ile mambo ya fugufugu. Unajua ukienda Kiswahili kizuri, ukienda kuitisha soda, unaambiwa unataka baridi ama moto. Sasa wale ambaye wanakuambia unataka maji baridi ama moto, hakuna maji moto, inasema unataka fugufugu. Yaani